I would very much like to invite you to Zanzibar as well.
It's my honor.
Yes, since the areas of your interest are also areas of opportunity in Zanzibar, particularly the tourism area. You see, Zanzibar is a very touristic area with a good amount of tourist inflows. Even during the pandemic, we still had some people, especially from the East Europe. I would like you to pay a visit, to look at yourself, to like a fact-finding mission, and you will see that the opportunities we have to offer are just huge. Yeah, with this growth in tourism, I think there'll be a lot of other opportunities around that area.
I promised the President, Her Excellency, that I will bring Egyptian investors to invest there.
Very good. Very good.
Yeah.
Yes.
Also for the ports.
Yes.
I heard that Your Excellency are looking for somebody to invest in Zanzibar.
Rais amefanya vikao viwili muhimu na kampuni ya Al-Sewedy ambayo inajishughulisha na miradi mingi ikiwemo miradi ya mahoteli, ikiwemo miradi ya nishati, lakini pia vile viwanda vya kutengeneza bidhaa za umeme na miradi mingine. Lakini pia amefanya mkutano na uongozi wa juu wa kampuni ya Afreximbank, benki ambayo inafadhili na kusapoti miradi mikubwa ya kimiundombinu inayochochea biashara barani Afrika, ambayo inasapoti miradi mingi sana. Na wote hao katika mazungumzo yao na Mheshimiwa Rais wamemwahidi Mheshimiwa Rais kwamba watakuja Zanzibar kwa ajili ya kushirikiana na nchi yetu kwa ajili ya kusapoti miradi ya maendeleo ya nchi, lakini pia kuwekeza katika miradi mbalimbali mikubwa.
Mheshimiwa Rais aliongoza ujumbe mkubwa, na wakati wa mkutano huo tulipata bahati vile vile ya kuwa na mikutano mingine, side meetings, ambayo ilifanyika na imekuwa kwa manufaa kwa kweli kwa nchi yetu, kwanza kwa Zanzibar, lakini kwa nchi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni mikutano mizuri na nitoe pongezi kwa kweli kwa Mheshimiwa Rais.